Saif d'or TV, safisha itikadi yako.
Ndio ili kundi la tatu liungane na ili kundi ambalo limekubali lipige vita ilo kundi la tatu mpaka wakati litarejea katika sheria. Ndio jambo ambalo lingepashwa kufanyika, lakini kwenda kuorganiser ma élection, kutokee kundi lingine kwenda kuorganiser ma élection kinyume na principe ya sawa yenye iko mwa texte za COMICO, kwa kweli ni kuzidi kuleta vurugu ndani.
Usikose kulike video hii, kusubscribe na kubonyeza kwenye kengele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa channel yetu tukufu Saif d'or TV, tunakuja tena kwa siku ya leo kuweza kuhudhurishia mada nyeti kabisa tukufu ambayo najua wengi sana mlikuwa mkisubiria kuweza kuisikiliza tangia jana tulivyotangaza kwenye mtandao wetu Saif d'or TV, na bila shaka najua kuna maswali tayari umeshayaandaa kuweza kuyasikiliza. Na tutakuomba tu uweze kutusikiliza kwa makini na usikose kushare na kusubscribe na kucomment na kulike na kuwasambazia watu wengine video hii ili waweze kusikia dukuduku mbalimbali ambazo ziko kwenye community yetu, wajue zinakwendaje na zinakaaje. Inshallah, kwenye plateau yetu kama mnavyoniona, siko mimi mwenyewe, nimekuja na invité wetu special ambaye ni atajitambulisha. Karibu sana.
Asante sana Sheikh wangu, naitwa kwa jina la Imam Sheikh ISSA Ibrahim Mangala. Niko chef d'entité wa Communauté Islamique ndani ya province ya Sud-Kivu. Nashukuru sana kwa kuweza kutukaribisha kwenye studio yako kwa ajili ya kuweza kutoa maoni au ya kuweza kujibu baadhi ya maswali ambayo jamii ya Waislamu wanauliza. Asante sana.
Naam, tunashukuru sana Imam representant chef d'entité wa Sud-Kivu kama ulivyojitambulisha. Kama tulikuwa na maswali mengi sana ambayo wanamemba wa channel yetu hii walipendelea kuweza kuijua, maana wengi wanatupigia masimu mbalimbali, wanatuuliza shekhe, wewe uko pale Bukavu, mbona tunasikia kuna mambo fulani yanatokea kwenye community, ni vipi, inakwendaje hayo yote? Na kabla hatujawajibia kutokana na hayo, tulipendelea kwanza tuweze kumuuliza Imam atujulishe, maana COMICO kwa sasa tunasikia ni kama vile inaingiliwa na mambo mengi sana ambayo iko ndani yenye hatuyajui, anakwendaje, anakaaje kule Kinshasa. Kisha tuje katika province yetu ya Sud-Kivu tujue nako watu wamejipanga vipi, wanakaaje, inakuwaje. Sasa kwa hiyo bila kupoteza muda, kwanza shekhe, utujulishe kwanza ni communauté islamique ina kwa sasa iko na kamata position gani vis-a-vis na Assemblée Générale ambayo tunasikia inaandaliwa kufanyiwa katika nchi ya Kongo, mji wa Kinshasa, inakuwaje?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad. Naam, Sheikh, nashukuru sana katika swali ambalo naniuliza na ni swali ambayo wengi miongoni mwa Waislamu wanauliza. Kiukweli masala ya COMICO mu niveau national au mu niveau ya Kinshasa, kama unavyojua ndani ya Communauté Islamique huko ma comité parallèle, lakini kitu ambacho nitakuhakikishia ni kwamba utaratibu ambao kunafanyika, harakati ambayo iko hivi sasa, matatizo ya Communauté Islamique iko géré ku ministère ya Justice baada ya vurugu kuendelea, habari ya makomite parallèle kuweza kuendelea, kuna kundi ambayo imetarajia kuweza kuitisha Assemblée Générale. Kuna upande ambao umetarajiwa kuweza kuitisha Assemblée Générale ambao ni upande wa Sheikh Abdallah Mangala ambaye ni imamu représentant légal upande wa Assemblée ya le 5. Upande mwingine, wakati information ilifika ku ministère ya Justice ikasimamisha hiyo assemblée na dossier présidence ikikamata na mikono miwili juu ya kuweza kuwapatanisha Waislamu ili assemblée moja itakayokuwa inclusive elective iweze kuingia, Waislamu ambao watahudhuria katika hicho kikao waweze kuchagua représentant légal umoja, Na wamambre wa komite yake, na hiyo itasababisha kuweka mwisho wa hizi makundi ambazo ziko katika communauté islamique. Kwa hiyo sisi kama vile watu wa upande wa les 5, watu wa upande wa les 13 samani, ambao tunasimamiwa na au tunaongozwa na Imam representant legal Sheikh Yusufu Jibondo Kapyepye, kwetu sisi souci yetu, lutte yetu ni umoja wa Kiislamu, lutte yetu ni maendeleo katika mambo ya Uislamu. Kwa hiyo tulipokea na mikono miwili initiative ya Presidence de la République, tulipokea mikono miwili na kwa furaha kazi ambayo ministère ya Justice ilifanya. Ministère ya Justice ilialika viongozi wa matendances zote za communauté islamique mu niveau national, wakazungumza nao, wakafikiana wote kwa pamoja kuweza kutayarisha Assemblée Générale Inclusive ambayo watachagua kiongozi umoja yenye itamettre fin hizi matendances za kiCOMICO ambazo ziko leo. Na bila shaka katika mazungumzo ambayo viongozi hizo matendances za communauté wamefanya, wamechagua, waliombwa kuweza kutuma wadélégués wenyewe watakuwa mu commission ambayo inaprépare ile assemblée. Viongozi wa tendance zote tatu walidéléguer wadélégués wao ile commission, tayari wamesha présenter rapport yao ku ministère ya Justice ambayo imewapatia ile majukumu ya kuweza kufanya. Parmi makazi ambayo wamefanya, wamefanya kazi ya kuweza kutengeneza statut ya mpya ambayo itaendesha communauté islamique na mambo mengine ambayo yanahusikana na assemblée. Kwa hiyo hivi sasa tunasubiri tu muda maalumu wa assemblée kuweza kuingia, ndio kitu ambacho tunakisubiria hivi sasa.
Asante sana Imam representant chef d'entité. Tunawakumbushia watu kwamba ni shekhe ambaye yuko katika upande wa Shekhe Yusuf Jibondo, kama nilivyomfuata vizuri, anatuonesha wazi kwamba Assemblée Générale namna itakavyofanyika na maenjeux ambazo ziko kwa sasa Kinshasa kutokana na assemblée ambayo itafanyika. Lakini pamoja na hivyo tulipendelea kidogo tujue shekhe, eske hawata tenir compte na wa membre effectif, vitakuwaje kutokana na habari ya ba membre effectif, kwa sababu watu walituuliza sana hilo jambo.
Shekhe wangu, nashukuru sana kwa swali. Kwa kweli membre effectif kwanza ni nani? Watu wanaweza wakasema habari ya wa membre effectif sawa, lakini membre effectif ni nani?
Hapo sasa.
Na hili ni swali ambalo huwa linaleta utata sana, na mara nyingi ni moja miongoni mwa sababu kubwa ambayo imezua utata ndani ya communauté islamique. Moja miongoni mwa jambo kubwa ambalo limefanya confusion kubwa katika jamii ya Waislamu. Membre effectif, shekhe wangu, anatokana na anatokea kubazi. Membre effectif anatokea ku mosquée ambayo anashiriki, ku centre ambayo anashiriki, anakwenda mpaka mu niveau ya region islamique, anakwenda mpaka mu niveau ya entité. Lakini makusudio ambayo watu huwa wanaizungumzia wa membre effectif ni wa membre effectif délégué ambao huwa wanakwenda kwa assemblée générale. Na wenzetu wa upande wa les 5 ambao mara nyingi mimi huwa nawaita wa mouvance, unaona, huwa walitumia ili jambo, wametumia ili neno kuwa kama vile ni ngao kwao ya kuweza kuziwia Waislamu wengine kuweza kutetea dini yao au kuweza kutetea communauté yao. Oh, wa membre effectif délégué, Sheikh wangu, ni wa membre effectif kawaida kama wa membre effectif wengine ndani ya province ya ambayo wanapatikana kama kwetu Sud Kivu, ndani ya province ya Sud Kivu. Sasa hawa membre effectif délégué sio organe yenye iko permanent ndani ya communauté islamique, hapana. Wa membre effectif délégué ni wakati assemblée inakusudia kuingia, alafu conseil de l'entité inaingia mu niveau ya province, ina délégué watu kwa assemblée générale kwa kwenda kufikisha rapport ya entité islamique na kwenda kutetea Masaala ya dini kwa entité islamique mu niveau entité islamique mu niveau assemblée générale, wale ndio wa membre effectif, na kila province kuna quota yayo sheikh, na inaweza kafikia wale wa membre effectif délégué, okay, wanaweza wakaenda kwa hii assemblée, alafu assemblée ingine wana conseil de l'entité inaweza kadéléguer watu wengine. Unaona, sio lazima mimi ambayo nimeshiriki kwa assemblée générale iliyopita, kama ingine inaingia, sio lazima mimi niweze kushiriki. Conseil de l'entité inaweza ikachagua watu wengine wanakwenda. Unaona, ndiyo habari ya wamembre effectif délégué. Lakini wenzetu upande wa les 5 ambao tunawaita wa mouvance wamechukua hilo neno, hilo tamko ya membre effectif délégué kuwa kama vile ngao, kama vile wao tu ndio wa ayant droit wenyewe wanapashwa kusimamia communauté au kuréagir au nom ya communauté. Kiukweli ndio ukweli ambao tunawafahamisha Waislamu ambao walikuwa hawajui. Wa membre effectif ni Waislamu ambao wanateuliwa kuanzia kumabaze, maana kuma misikiti zao, kisha kuma centre, alafu wanakwenda mpaka kuma regions islamique za kwao, na wanaingia mpaka kwa entité islamique. Kisha ndani ya entité islamique, katika entité islamique kuko organe ambayo inaitwa conseil de l'entité, wakati assemblée inakusudiwa kuweza kuingia, wanaita wadélégués kutoka kuma province, ile conseil de l'entité ambayo inaingia ndio wanachagua wa membre effectif délégué wenyewe wataenda kureprésenter entité islamique kwa assemblée générale. Lakini sio kwamba wale tu ndio wenye wako na haki ya kuweza kutetea communauté. Communauté ina haki ya kutetewa na Waislamu na wa membre effectif wote kwa jumla, sio tu wale wa membre effectif délégué ambao huwa watu wanakuwa wanazungumzia, hapana.
Asante sana, tunashukuru sana Imam representant chef d'entité kwa kutujulisha hii habari. Inatatiza watu wengi sana, walikuwa wanajiuliza sana itakuwa aje sasa, tunapenda tulete nasia ya poro yetu katika communauté, kumbe ile mambo dossier ya membre effectif inaweza kuwa traitable kama watu watawasogelea, waangalie namna ya kuweza kuwaingiza mle ndani system.
Ndio, alafu kitu nitaongezea shekhe wangu, wa membre effectif, pour que akuwe membre effectif huko maconditions, kwa sababu membre effectif ni kama kiungo cha kuchangia communauté kuweza kuendelea.
Ndio, ndio, ndio. Okay.
Unaona, anasaidia communauté kuweza kuendelea munjia zote, munjia ya uchumi, munjia ya fikra. Unaona, njia yote ile itakayofanya communauté iweze kuendelea. Nikikusudia munjia ya uchumi ni vipi? Membre effectif analazimika kila mwezi awe natoa cotisation yake ku communauté islamique, na statut ya communauté islamique iko claire kwa ile matière. Ikiwa mtu atafanya 6 mois atoe cotisation yake, ana perdre qualité yake ya membre effectif.
Okay.
Sasa leo shekhe wangu, ukubaliane na mimi kwamba ndani ya entité islamique ya Sud Kivu ndio nitaizungumzia kwa sababu ndio ambao naisimamia, upande wa bamouvance hakuna membre effectif, wote wamesha perdre maqualité yao ya membre effectif kwa sababu hawacotiser, hawatoe macotisation.
Okay.
Maître, naacha swali langu hapa. Yeyote atakayekuja kusema kwamba yeye ni membre effectif alete preuve yake ya cotisation ambayo anaitoa inayo maintenir hiyo qualité yake ya membre effectif.
Atukaa shekhe anatoa challenge kwa mtu wote ule ambaye anaweza kuwa na preuve yoyote ya kuonesha kama yuko membre effectif, anampiga challenge akuje, tutamuinvite hapa kwenye channel yetu tukufu, channel pendelevu Saif d'or TV, aje alete ushahidi mbele ya shekhe, waweze kumuonesha, wajadiliane ili tuone ukweli uko wapi kutokana na hilo jambo. Shekhe amewachallenge watu kwa hali kama na hiyo. Tunaomba usikose kushare na kusubscribe na kucomment na kulike na kuwasambazia watu wengine. Medam, hii ni channel ambayo inakujulisha actualite mbalimbali za dini yetu hii ya Kiislamu. Naam, tunaendelea na maswali yetu kwa shekhe wetu huyu hapa. Naam, chef d'entité, kuna swali ambalo limetokea huku Sud Kivu, kwa sababu si wote ni watu wa Sud Kivu.
Naam.
Tunajua jambo ambalo liko linatokea na kile ambacho kinapitikana katika Uislamu wetu. Tumesikia kwamba kuna uchaguzi ambao uko unaandaliwa Bukavu.
Ni uchaguzi wa COMICO ya L nani? Kwa sababu tunajua kama ulivyotaja kuna COMICO za aina tatu kama sikusahau. Sasa ni wanani wanaorganize hii jambo na ilikuwaje, imekuwaje, nani ambaye yuko organisateur wa hili jambo? Inshallah, karibu.
Kwa kweli Sheikh wangu, kwanza nitakosoa katika yale ambayo natoka kuniuliza. Hakuna COMICO tatu, hakuna COMICO aina tatu. COMICO ni moja ambayo kama vile Muislamu nitazungumza ukweli, ina matatizo yake interne. COMICO ni moja ambayo ina matatizo yake interne, na ndio sababu nimekwambia huko mwanzo kwamba hayo matatizo interne yako karibuni kufika kumwisho, eh? Wakati Assemblée Générale Inclusive itaingia, itamaliza hayo matatizo yote. Kwa hiyo hakuna COMICO tatu, COMICO ni moja tu ambayo iko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam Sheikh, kuna habari ambayo ipo, ni kweli kwamba kuna aina ya uchaguzi ambayo inatayarishwa kuweza kufanyiwa, lakini Sheikh wangu nitakueleza ukweli kwamba Communauté Islamique ilipewa ordonnance loi en 1972, ndiyo Communauté Islamique ilipewa ordonnance loi. Nafikiri COMICO haiko leo njo inaanza. Mimi nitarudisha swali tu Sheikh wangu, hivi miaka yote depuis 1972 mpaka leo uchaguzi unafanyika kama hii hali ambayo uchaguzi unataka kufanyika leo? Mimi nafikiri jibu ni hapana. Hapana Sheikh. Uchaguzi unafanyikaka kwa kufata misingi ya matexte za Communauté Islamique. Sawa bwana. Mfumo wowote ambao unaweza ukafanyika wa kufanya uchaguzi kinyume na matexte za Communauté Islamique, mimi kwangu nitasema kuwa ni kuongeza vurugu kuvurugu ambayo iko hivi sasa, ni kuongeza vurugu kuvurugu ambayo iko hivi sasa. Lakini kitu ambacho nilikuwa mimi natarajia ni Waislamu peut-être ambao wako nje ya hizi vurugu kuweza kufanya mchango wao, kuweza kuleta mchango wao wa kuweza kukutanisha hawa ambao wako katika hizi vurugu, kwa kuweza kuwapatanisha kama jinsi présidence mu niveau ya Kinshasa imefanya, kama jinsi ministère ya justice mu niveau ya Kinshasa imefanya, na hapa kwetu Sud-Kivu, précisément mji wa Bukavu, ndio jambo ambalo lingefanyika la wale ambao wako nje ya hizi vurugu au ambao wako nje ya hizi matendances za kiCOMICO. Siwezi nikaita vurugu, ni matendances ya kiCOMICO. Wangeita hawa watu ambao wako matendances ya kiCOMICO ili kuweza kuwapatanisha. Unaona, watu waweze kushirikiana kwa pamoja, kuwe utulivu kwa kusubiri yale ambayo yanafanyika Kinshasa ili twende kwa assemblée. Na hilo jambo limeanza kufanyika Sheikh, limeanza kufanyika, malheureusement linaenda kuishia njiani. Hiyo ndio shida kubwa. Kwa hiyo mtizamo wetu
Linaishia njiani ndio kusema nini? Tufasirie kidogo pale.
no, kuishia njiani ni kwamba yale ambayo yametarajiwa kuweza kufanyika hayakufanyika. Sheikh wangu, tuko Waislamu, tuko Waislamu ndani ya Qur'ani sura ya 49 aya yake ya 19 inasema kwamba ikiwa watu wawili ima makundi mawili yako katika magomvi, kwende kuja kundi la tatu la kuweza kusuluhisha watu wawili, sio kutokea kundi la tatu la kufanya vitu vingine. Hapana, kundi la tatu linatokea kwa kuweza kupatanisha hawa watu wawili. Kundi ambalo litakataa kupatana na mwenza na lingine, ndio ili kundi la tatu liungane na ili kundi ambalo limekubali lipige vita ilo kundi la tatu mpaka wakati litarejea katika sheria. Unaona bwana, hilo ndio jambo ambalo lingepashwa kufanyika, lakini kwenda kuorganiser ma élection, kutokee kundi lingine kwenda kuorganiser ma élection kinyume na principe ya sawa yenye kuma texte za COMICO, kwa kweli ni kuzidi kuleta vurugu ndani ya umma wa Kiislamu.
Asante sana. Kutokana na kwamba hii ni swali ambalo liko kabisa laini hapa Sud-Kivu, na tunashukuru sana kwa kuweza kutuelewesha kwanza kwa kiasi fulani. Sasa tulipendelea kujua, je, hii maélection ilishafanyika au itafanyika au bado tunasubiria? Na kuna swali lingine la pili ambalo nitapendelea uliunge pamoja na hili. Tumesikia pia Goma kulikuwa hii ma résolution. Sasa ilikuwaje?
Vya Goma na vya huku unavionaje?
Naam Sheikh, kwa kweli mpaka saa hizi information ambazo niko nazo ma élection bado haijafanyika, na nitakufahamisha kwamba jana tuliitwa na kiongozi wa jimbo leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025.
Naam, 25. Asante sana.
Tumeitwa jana tarehe 9 au tarehe 9 lugha ya kwetu Bukavu na mheshimiwa gouverneur wa province ya Sud Kivu upande ambao mouvement wa M23 inasimamia.
Okay.
Tumeitwa akatuambia kwamba wenye kuandaa hicho kikao cha uchaguzi waakhirishe hicho kikao ili na yeye apate muda wa kuitisha pande zote, ajue kwa undani matatizo ya Waislamu ndani ya communauté iko namna gani, alafu hapo ndio anaweza akaruhusu sasa kifanyike kile ambacho kinaweza kikafanyika. Na haya matatizo shekhe wangu, kama gisi unatoka kuzungumzia, yako ni Kongo nzima, yako ni eneo yote, maprovince zote mkongo. Nulle part mu maprovince zingine hakuna kwenye watu wamejitokeza kusema kwamba tunataka kufanya uchaguzi, kwa sababu ni kitu ambacho hakiko katika misingi kabisa ya matexte ambazo zinaendesha communauté islamique. Nashukuru Mungu, bwana journaliste, uko na information ya yale ambayo yamepita Goma. Yale ambayo yamepita Goma, shekhe wangu na Waislamu ambao wanatusikiliza, Goma kulikuwepo na matatizo kama haya ambayo yako katika mji wa Bukavu. Nini ambacho kimefanyika? Kimefanyika kile ambacho nimetoka kukizungumzia Sheikh. Kumekuja kundi ya tatu miongoni mwa Waislamu na viongozi wa nchi ambao wanasimamia Goma, wameona kwamba Waislamu wakawa na amani, ni Kongo ndio itakuwa na amani, ni province ndio itakuwa na amani. Hawakucréer kundi ingine, waliita wale wale ambao wako matatizo, wakawapatanisha, wakapata solution. Hakukuwa cha uchaguzi wala hakukuwa cha kucréer kundi ingine, na ndiye maana nimerudilia kusema kwamba kufanya uchaguzi, kufanyisha uchaguzi nje ya misingi ya matexte légaux ya communauté islamique itakuwa ni kuleta vurugu juu ya vurugu. Kama wanaweza wakasaidia kama viongozi wanaweza wakasaidia kama jinsi walisaidia Waislamu mu niveau ya Goma kwa kuweza kutrouver solution mwa hiyo njia, itakuwa ni kitu kizuri sana ambacho hakitaleta matatizo. Hivi Goma hakuna kundi ingine ambayo imezuka, lakini kwa huyu mfumo ambao unatakiwa kufanyika hapa Bukavu ni kuleta vurugu juu ya vurugu, kwa sababu ule uchaguzi unataka kufanyika utafanyika sur base de quoi? Itafanyika kwa kujiréférer kwa matexte gani? Ndio maana bwana journaliste bwana mheshimiwa shekhe wangu, tokea mwanzo nikasema kwamba communauté islamique imepata ordonnance présidentielle au ordonnance loi niseme depuis 1972. Mandat inakuwaka ya 5 ans renouvelable. Hakuna siku hata moja ambayo kulishakafanyika mfumo kama huu ambao unataka kufanyika hapa kwetu Bukavu ya kuweza kuchagua viongozi wa communauté. Lakini tunaomba wasikilizaji, tunaomba viongozi wa nchi sehemu ambao wanatusimamia, tunaomba kila Muislamu ambaye ana uchungu wa mambo ya dini kuweza kuendelea kuweza kuingilia ili suala katika njia yenye kuwa sawa kwa kuweza kupatanisha hizi makundi za kiCOMICO ambazo ziko ili kupatikane kundi moja aima comité moja ya transition ambayo matendances zote zitatumika kwa kushirikiana kwa kusubiri Assemblée Générale Inclusive ambayo inasubiriwa hivi karibuni katika mji wa Kinshasa.
Asante sana shekhe, lakini nilikuwa napenda tumalizie émission hapa, lakini kabla hatujamaliza nilikuwa na swali la mwisho ambayo nilikuwa napendelea kuweza kuuliza shekhe, par rapport na ma tendances mbalimbali kama unavyozisema pale zenye ziko hapa Sud Kivu, kama vile tunajua wewe uko pale kama vile kiongozi wa entité kwa upande wako, kuna upande mwingine ambao unasimamiwa na Sheikh Saleh, Sheikh Saleh Rajab, kuna upande mwingine unasimamiwa na Mtamajimi Sheikh Juma Walulele Ramadhan, naye anasimamia hivyo kwa upande wake. Sasa nilipendelea kujua Kwa sasa mnatembea aje katika hii matatizo ambayo tupo nayo hapa Sud Kivu?
Kwa kweli shekhe wangu nitakujibu kwamba kila watu wana mtizamo wao, kila upande una mtizamo wao. Kwanza kwangu binafsi nitakueleza kwamba Msidi Kivu hatuna tendance tatu.
Okay.
Msidi Kivu kuna tendance mbili, kuna tendance ya assemblée ya le 5 na kuna tendance ya assemblée ya le 13. Kama mutendance moja mna matatizo yao interne kama ile ya le 5 kuna matatizo yao interne, hatutasema kwamba kwa sababu ya matatizo yao interne wanakuwa tendance mbili différent. Hapana, wote ni wa tendance ya assemblée ya le 5, kwa sababu ikiitishwa assemblée ya le 5 peke yao leo, watu wa assemblée wa le 5 peke yao waingize assemblée, wao wataenda, batanibagua mimi, sitaenda mimi na grupe yangu. Unaona, na sisi upande wa le 13 wakisema sisi tu ndio tuitishe assemblée yetu iingie, wao hawataenda. Kwa hiyo hakuna makundi zaidi ya mbili. Wale wenye kusema kwamba kuko tendance zaidi ya mbili ni kutokujua, lakini tendance ni mbili, ya assemblée ya le 5 na assemblée ya le 13.
Na eske mnacoopérer ensemble kutokana na hii jambo?
Nimesha kujibia shekhe wangu kwamba kila upande una msimamo wao, una mtizamo wao gisi wanatizama ile jambo. Haya ambayo mimi nazungumza ndiyo msimamo wetu na mtizamo wetu sisi upande wale 13 ambao tunasimamiwa mu niveau national na mheshimiwa représentant légal Sheikh Yusufu Jibondo Kapyepe, na mu niveau ya province mimi mwenyewe Sheikh Issa Ibrahim Mangala.
Asante sana Imam représentant chef d'entité wa Sud Kivu Sheikh ISSA Ibrahim Mangala. Ningependelea kabla hatujafunga emission yetu watu waendelee kusubscribe na kucomment na kulike na kuwasambazia watu wengine video hii ili watoke katika confusion mbalimbali ambao wanaweza kuwa walikuwa ndani yake kutokana na mambo ya COMICO. Sasa shekhe wetu, neno lako la mwisho na salamu yako.
Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Sheikh kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kufikisha maoni yetu na kujibu baadhi ya masuala ambayo Waislamu walikuwa wanauliza.
Naam, asante.
Neno ambalo naweza nikazungumza ni Waislamu tuepukane na fitna. Tuepukane na fitna kwa sababu fitna itazidi kutugawa, fitna itazidi kutuzofisha. Waislamu tuungane, tukae pamoja kama jana tulivyokuwa kwa Mheshimiwa liwali wa jimbo alitueleza Waislamu muikae pamoja, muongee. Kama wafanya siasa wenye kugombana, wanapigana, watu wanafariki, lakini iko nafikia wakati wanajidepase na vile vyote, wanakaa pamoja, wanazungumza na wanapata ufumbuzi. Kwa nini sisi Waislamu ambao tunadai kuwa tuko napigania maendeleo ya dini, kwa nini sisi Waislamu ambao tunadai kuwa tuko napigania Uislamu tusikae pamoja tuzungumze ili kuweza kuondoa utofauti ambao uko baina yetu? Mimi najua kwamba sio ugomvi, ni utofauti. Ni utofauti. Kama ni dini ambao watu wako napigania, kama ni dini ambao watu wako na hitalifiana, kwa nini tusikae chini kuweza kuzungumza kwa kuweza kuondoa ule utofauti ambao uko baina yetu? Tuepukane sana na fitna. Fitna itazidi kutuzofisha, fitna itazidi kutugawa, fitna itazidi kutuletea uadui. Na dini ya Uislamu imetukataza sana na kutuamrisha sana tuepukane na fitna.
Haya, salamu yako sasa nani na nani?
Kwa kweli salamu yangu ya kwanza kabisa naitoa kwa mashekhe. Natoa salamu yangu kwa mashekhe wote ambao wanatufuata na sitasahau.
Kwa niaba yao nasema wa alaikum salam.
Asante sana. Na sitasahau kuweza kumfikishia imamu representant legal Sheikh Yusuf Jibondo Kapyepye salamu yangu na wamambre wake wote wa comité directeur, na pia natoa salamu wa kolege wangu wa chef d'entité wa maprovince zingine, na sitasahau pia kutoa salamu kwa imamu regional wangu ambao wanatusikiliza popote ambapo wanapatikana. Entité islamique ya Sud Kivu, shekhe wangu, iko na 5 regions islamique.
Okay.
Iko na region islamique ya Bukavu, iko na region islamique ya Uvira, iko na region islamique ya Fizi, iko na region islamique ya Mwenga Shabunda, iko na region islamique ya Ijwi Kale. Kwa hiyo natoa salamu kwa wale wa imamu representant regional wa hizo maregion na Waislamu wote kwa jumla na wamambre wa makomite zao.
Asante sana, tunamalizia emission yetu kwa siku ya leo ambayo ilikuwa ni mise au point ya affaire COMICO 2025. Nadhani mumeridhika. Kama utakuwa hujaridhika bado, andika kwenye comment. Shekhe tutamuinvite tena kwa mara ya pili aje tena ajibie maswali ambazo mtaziuliza kwenye comment hapa chini.
Naam,
Insha Allah tutakuwa tena wepesi kabisa katika kumuinvite aweze kuijibia maswali bila ya wasiwasi. Channel yetu hii iko pale, inamkaribisha mtu wowote ule ambaye ataona kama kuna umuhimu wa kuzungumzia hili jambo na kuwatoa Waislamu kwenye matatizo ya dukuduku na confusion mbalimbali, anakaribishwa kwenye chaîne yetu hii Saif d'or TV. Imam, tunakushukuru sana katika kuitika wito wetu wa channel yetu Saif d'or TV. Barakallahu fik, Allah kulipe kila la kheri insha Allah taala, na siku nyingine usikatae wito wetu insha Allah.
atulipe sote. Kwa kweli shekhe, niko tayari kabisa wakati wowote nitakapohitajika nitahudhuria.
Naam. Naam.
Shekhe wangu mufti provincial wa Conseil des Ulama Sud Kivu, Shekhe Abdallah, nakutolea salamu yangu shekhe na wanamemba wa kamati zako mniveau provincial na mniveau ya maregion.
Naam. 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 Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.